Kufungia huko mechi tatu, wakati huko na ofisi yake ambayo ni kubwa inamuingizia hela kuliko hata huko ambapo anapochezesha. Kwa huku mara nyingi wanakuja passion ile, yani napenda urefa, so future.
Inawezekana malipo yao yakawa ni madogo labda. Tufanyeje yani?
Haiwezekani.
Sio inawezekana
Na tujaribu kutazama
Haiwezekani.
Mwanaidi
ni kutafuta best way ambayo tunaweza angalau tukapunguza haya makosa ambayo muda mwingine kichaka ni makosa ya kibinadamu.
Hivi unajua ule nani, kuna refa alafu kuna commissioner ule ambaye huwa anasimamia marefa. Anavuta mpunga kuliko hata marefa yenyewe.
Kivipi?
kamishna mchezo
Yani yule mpunga wake za ndani nakupa si chini ya 600,000 kwenye kila game. Na anakatiwa tiketi ya ndege. Si lengo kujenga tiketi ya ndege anakatiwa.
Yeah.
Mfano mechi Mwanza kwenda na kurudi, na anakaa hoteli nzuri. Sasa mwamuzi mara nyingi wanaambiwa tukutane Mwanza.
unafikaje?
Unafikaje? Unajua. Unaendaje? Unajua.
Unapokelewa na nani?
Utalala wapi? Unajua.
Si wanafidiwa lakini Momo wanarudishiwa fedha zao.
Sasa hiyo ni ngoja mfano, sawa? Tufike tukutane Mwanza. Kwa mtu mpaka unatoka hapo unakwenda Mwanza. Kwa wakati huo kama unafuatwa pembeni unasemaje?
Ukaonwa.
Unasemaje hapo?
Kwa hiyo washauri bodi ya ligi na kamati yao pia.
Yaani ndio nikasema lazima unajua mtu mtoe katika passion maji katika future. Yaani future hivi aone malengo ile kazi anayoifanya. Yaani katika unajua nishakuzungumza hapa kuna njia tatu katika maisha. Kwanza kutafuta nafasi. Pili kuonesha uwezo wako. Tatu kwenda kwenye mafanikio, si ndio? Sasa sisi mara nyingi ukiangalia maarifa yetu wengi hawapo katika sehemu hizo. Yaani nafasi sawa anapata, lakini nafasi akishaonyesha uwezo wake pia bado kwenye mafanikio anakuta mtu afiki. Kwa yanakuwa mafanikio yao makubwa ni kuvizia mzigo ambao unakuja behind the scene.
Na hapo hapo ukisema Mwanaidi unasema wanafidiwa, nakubali. Lakini najua kwa wakati gani, alafu muda huo unaniambia kuna mechi, let's say kuna mechi Sumbawanga, mimi natokea Songea au natokea labda Mtwara, na imenikuta niko na katika hali mbovu, na nitafidiwa ndio, hapa na survive vipi?
Wanarudishiwa hela zao.
Sawa, mpaka nifike Sumbawanga nichezeshe mechi nirudi, naishi vipi? Na hapo ndio inatoa mianya, na hata huo wakati wenyewe wa kufidia si kwamba mechi imeisha pie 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 mara umesoma. Kuna muda hapo alikuwa analalamika miezi mitatu, miezi sita watu hawajafanya nini?
Ayo lakini
Kuna
Hawajawekewa malipo.
ilirekebishwa.
msimu mzima nakumbuka hiyo ulienda Kapa.
Mimi tunaongelea msimu uliopita. Msimu huu at least unaona kuna mabadiliko yametokea, lakini bado hata hicho mnachopewa kinakizi, kinaweza kufanya mimi survive.
Asante.
Kwa sababu Ulaya walikuwa wana mfumo kama huu wa mtu anafanya shughuli zake nyingine, refa inakuja kama part time. Lakini wakaona huko tunakuelekea sio ligi na hela na kila kitu, wakaamua kuweka hiyo profession. Na hiyo ukifukuzwa maana yake unaharibiwa CV yako hata katika sekta nyingine, hata kupata kazi inakuwa kazi kwamba huyu alituharibia hivi hivi hivi, CV yake inasema hivi, labda alichukua rushwa, alifanya hivi.
Sahihi.
Kwa hiyo wanakuharibia na maeneo mengine yote. Na wenzetu system za kule zipo, ukienda kuomba kazi inakuja profile yako ili hapa, details zako hizi hapa, wana huyu atatuzingua.
Mzee wa mkate huyo.
Kwa hiyo hiyo inapelekea watu kuheshimu. Mimi nakwambia marefa wengi tu wanapokelewa na vilabu, wanahudumiwa na vilabu.
Una ushahidi?
Ndugu yangu. Tuendelee.
Kuna wengine mpaka uyaseme. Inaweza kuyasema.
Tatizo yani
Lakini unajua nikwambia kitu kimoja. Binti Sule, unajua kuna wakati sio mpaka jambo labda ulione kwa ushahidi.
Viashiria.
Viashiria tu. Inawezekana mtu anakuta kabisa ni kuna muda mwingine unaweza kukuta mwamuzi yani anasubiri tu tukio litokee ile aina yote tu. Yaani anasubiri tu. Anaambia kitu.
Ajiongeze.
Ehe, na nakupeni nini za ndani. Kuna game moja hii mzime kamera hii. Kuna game moja ilikuwa kubwa hapa Dar es Salaam. Hiyo game waamuzi walifinya huko, walifinya huko.
Kote kote.
Kwa ngoma ibidi iwe kati.
Sasa tena mpunga ulikuwa ni sawa. Sasa shughuli kila mtu anataka ushindi. Kweli ikaenda kamba ya kwanza.
Kwa hiyo si matokeo matatu, lakini timu zote zilikuwa zishinde.
Sasa hiyo kamba ya kwanza
inasemekana wamefinya. Maanake ukisema kwamba wamefinya huku wamefinya huku inasemekana.
za ndani sana hiyo mtu yasemekana kwani ndio hapa hamna kuja jina hapa kama mahakamani.
Yeah, yes.
Sasa ukija nani
Tutumie neno inasemekana ndio.
basi naambiwa ingoma ikawa nje ya 18 ile ikawekwa pale. Kamba. Kipindi cha pili kamba ya pili, wala wakachanganyikiwa, mama yangu itakuwaje hapa? Maki hapa tushachukua mpunga huku mpunga huku. Kamba mbili. Hawa tutafanyaje? Mungu Athumani kapiga juu hiyo kambani. Ukapiga mtungi huyo mtu alisukumizwa kule kama, lakini kambani akasema hii hatukatai. Wakasema baada ya hapo Hata mtu angepiga shuti katikati ya uwanja tungesema offside. Tuendelee na kazi.
Kwa sababu hizi tuhuma kwamba ambazo wakati mwingine zinatajwa kwamba waamuzi wakati mwingine kuna mkato wanapokea pembeni, zimekuwa zinazungumzwa sana na inatakiwa zitafutiwe sasa majibu na itakiwa zifanyiwe sasa upembuzi yakinifu.
Na mbaya zaidi po imeingia hata katika
Umeona? Kwa sababu hakuna ule uthibitisho wa wazi ambao umeona unaonekana.
ngoja nikupe scenario. Mbaya zaidi imeingia hadi kwa mashabiki na watu wanafuatilia mpira kwamba kuna mechi inaendelea.
Ndio.
Wakiona hali ni ngumu watu wanakuambia leo tutalipwa hapo. Imagine yani mtu anakuambia leo kadi nyekundu ipo hapo. Alafu nashangaa vitu hivyo vinatokea kweli. Sawa, sometimes ni matuta halali na labda kadi nyekundu halali, lakini mtu kwa nini aseme hivyo? Kwa nini apredict kwamba leo haiwezi kuisha hivi?
Sahihi. Manake wakati mwingine inawezekana ukasema wanapokea mzigo, kumbe wale waamuzi wenyewe pia wanachezesha, wana mahaba pia na baadhi ya klabu.
Ni tatizo pia.
Umeona?
Na wale wafikiri wanakuwa gani? Kwani nafikiri wanakuwa wenyewe wahusika wanakuwa hawajitambui. Wanajua yani mfano Mkai mwenzetu hawaendi tu kama sio mwenzao ukatobwe siri. Wanaangalia ni mwenzetu, mwenzetu haya. Wewe uko wapi Mkai bwana?
Sasa
Haya bana, tuko na Wasafi Bet ambao ni mkwanja kila bet. Mambo yako vizuri kweli kweli.
hatari sana. Naam, kupitia www.wasafi
Wanayanga ambayo ilikuwepo labda na zile timu ambazo zinasemekana zimependelewa, waamuzi tayari wameshapewa adhabu.
Nafikiri ni ngumu sana kudhibiti hayo malalamiko. Sio mara ya kwanza kuona watu wanapewa hizi adhabu kutokana na kutoa hizi shutuma.
Malalamiko lakini yanaweza yakapungua kama hayataisha kabisa.
Yes, yanaweza akapungua, kitu ambacho sifikiri kama anaweza kuisha kabisa. Unakumbuka ukirudi nyuma hatua kadhaa, msimu huu wapo makocha ambao waliadhibiwa kutokana na malalamiko. Mmoja wapo ni Charles Boniface Mkwasa, alitoa tu blame akafungiwa, lakini vile vile yes, Hemed Morocco, yes, kuna hicho kipindi ambacho walifungiwa makocha wengi kutokana na malalamiko.
Ahmed Morocco pia Namungo.
Kwa hiyo ingekuwa inawezekana labda watu kujifunza kutokana na makosa wenzao, wangejifunza kutokana na hao makocha, lakini unaona jinsi gani ambavyo inakuwa ngumu mwanadamu kuweza kudhibiti hisia zake. Kwa hiyo inawezekana haya makosa ya shutuma tukaona watu wanaendelea kupewa hizi adhabu muda baada ya muda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezoeleka. Nafikiri kwa Young Africans hizi adhabu wanazokutana nazo kwa hivi sasa inawezekana ikawa pigo kiasi fulani kwao, na haswa on pitch. Unakumbuka kwenye mechi iliyopita dhidi ya Polisi Tanzania, mchezaji wao Shaban Juma alikutana pia na hiyo adhabu ya kufungiwa mechi tatu.
Mechi tatu pia.
Na Shaban Juma ni mchezaji ambaye anacheza fullback, nafasi yake ilikuwa inazibwa na Dickson Job. Dickson Job naye amepata hiyo adhabu ya mechi tatu. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo athari yake. Though Kibwana bado yupo injury, sijajua kama atakuwa fit kuweza, ameanza mazoezi.
Ameanza mazoezi kidogo kidogo, yes.
Kwa hiyo sijajua kama atakuwa tayari kuvaa hivyo viatu vya hilo eneo la fullback la upande wa kulia ama itakuwa namna gani. Maana yake kama Kibwana hatakuwa tayari, mwalimu atalazimika kurudi kwa Paul Godfrey, mchezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa kama mchezaji wa kucheza mechi za kirafiki, hajapata sana time za kucheza ligi kuu. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo pigo ambayo anakutana nayo Young Africans. Na hii adhabu ambayo amekutana nayo Dickson ni adhabu ambayo nilitegemea. Kwa mara kadhaa, kama unafanya kitendo ambacho si cha kiwana michezo, kama mwamuzi hatofanikiwa kukiona, manake huwa inakaa kamati ambayo inachunguza matukio yote yaliyotokea kwenye mchezo husika, alafu adhabu inatolewa baada ya hapo. Kwa hiyo Dickson amekutana na hiyo adhabu ambayo ilimkuta mwenza.